Habari gani mtazamaji wa FGA TV popote pale ulipo Tanzania, hususan ni Dodoma ambapo ndo makao makuu ya FGA TV. Naitwa Peter Chazi, karibu nikikuletea maoni ya mashabiki mbalimbali wa soka la wanawake Tanzania, ambapo kesho Fountain Gate Princess watakuwa wenyeji wa Baobab Queens. Ni mchezo wa dabi, dabi kubwa sana katika ligi ya wanawake Tanzania bara. Twende ukawaone na ukawasikie mashabiki wa timu hizi zote mbili kutoka Dodoma. Naitwa Peter Chazi, ungana na mimi hapa ni Kikuyu, nakuletea, usiondoke. Na mtazamaji wa FGA TV, asante sana, na tunaanza sasa kuwa kaunti wale mashabiki ambao tunakutana nao, na hapa niko Kikuyu Dodoma, makao makuu kabisa, na ambapo timu zote hizi mbili zinatokea katika mkoa huu wa Dodoma, ambao wenyeji watakuwa ni Fountain Gate Princess, wageni watakuwa ni Baobab, lakini ni wageni, lakini wote ni wenyeji wa Dodoma. Bro, mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani bwana?
Ramadhani Kasim.
Nimekutana na dada. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Sabra.
Mbona umejishika tama?
Hamna, kawaida.
Kesho nakutana na bro hapa. Bro, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Clement Maganga almaarufu Ngosha.
Blaza, unaitwa nani?
Naitwa Chazi.
Chazi kama Chazi. Unajua mimi mwenyewe naitwa Chazi.
Ah, kumbe wewe jina langu.
Mimi wa jina kabisa.
Nakubali.
Nuru nani?
Naitwa Nuru Nyoni.
Kuna mechi. Najua taarifa unazo kabambe. Fountain Gate Princess wanakuwa wenyeji wa Baobab Queen. Wewe ni shabiki wa timu gani hapa?
Baobab.
Wewe Baobab kabisa. Kwa sababu ni mitaa yenu yenu hii.
Ndio.
Unawaambia nini Fountain Gate Princess sasa kuelekea mechi ya kesho?
Mimi naambia kwamba tutashinda, wajitahidi, wawe na ushirikiano, hivyo
Wakina nani wao na ushirikiano?
Baobab.
Kuelekea game ya kesho, Fountain Gate Princess anakuwa mwenyeji wa Baobab Queens. Wewe kama shabiki wa soka unazungumziaje mechi hiyo?
Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu pia nikiangalia, kwa sababu hizi timu zote zinatoka Dodoma hapa, huo mpira utakuwa ni mgumu kwa sababu kuna mmoja inawezekana ameshajeruhiwa alikocheza, sasa atataka kuja kulipiza matokeo hapa ili akae kwenye nafasi nzuri.
Kama mwambie Baobab.
Baobab lazima afe. Bao nyingi sana tu kesho. Hatuamini macho yake.
Endelea kumwambia anakusikiliza.
Eh?
Anakusikiliza Baobab.
Asikie hivyo hivyo, lakini ndio hivyo, kesho lazima afe.
Na Nyoni, wewe ni hatari kweli? Unamwambia nini sasa shabiki wa Baobab, wa Fountain Gate Princess, wewe kama shabiki wa Baobab?
Namwombea kwamba tutawashinda tu.
Kwa nini?
Kwa sababu tunacheza vizuri.
Unaiamini timu yako?
Naiamini 100%.
Fountain Gate Princess kesho anapoteza.
Ndio.
Princess.
Wewe ni Princess Dam Dam.
Yeah.
Sasa bwana, kuelekea mchezo wa kesho, Baobab anakuwa mgeni wa Princess, na mechi ya kwanza Baobab alipoteza kwa goli 3. Si ndio? Sasa lakini mchezo wa pili wa marudiano ni mchezo ambao mwishoni Fountain Gate anatafuta kubaki nafasi ya pili, huku Baobab naye anatafuta alama za heshima za kuendelea kumbakisha kwenye ligi ya wanawake. Wewe mchezo kama shabiki unauonaje?
Mchezo upo sawa, lakini Baobab lazima afe.
Anakufa ngapi?
Lazima afe kwa idadi yoyote ile, lakini atakufa tu.
Mwambie sasa babu anakutazama, mwambie Baobab.
Baobab lazima afe.
Na sidhani kama atakubali Baobab kufungwa tena kwa mara ya pili, maana yake anataka kujitengenezea mazingira mazuri akae kwenye nafasi nzuri.
Na pia msimu ulioisha Baobab alipata alama zote kwa Princess. Kwa hiyo sasa msimu huu nao Princess wanataka kulipiza kisasi.
Ndio hivyo, ukiangalia Baobab akashajeruhiwa, anataka kutengeneza matokeo mazuri. Na Phantom nao pia wanataka kuendelea kunani kuvunja ile nani desturi kwamba wamefungwa mara nyingi. Sasa wanataka kujitengenezea mazingira mazuri, lakini naamini Baobab hawezi kukubali kufungwa tena, ingawaje mechi itakuwa ni ngumu. Na hapa nafasi wote, kwa sababu kila mtu anatafuta nafasi kukaa kwenye nafasi nzuri.
Naam, huyu alikuwa ni Chazi kutokea Kikuyu, ambaye yeye anakuwa ni mtu wa mwisho anatutamatishia mahojiano yetu kutoka hapa Kikuyu. Jina langu naitwa Peter Charles. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu. Tukutane tena wakati mwingine. Kesho ndio kesho, usibaki nyumbani. See you.